Ule msemo wa pesa huwa ina tabia ya kuongea, usifikiri eti pesa ina mdomo basi inaanza kusema au kuropoka ropoka. Ule msemo unamaanisha kwamba mtu akiwa na pesa, pesa huwa inaongea kutokana na vitu ambavyo huyo mtu anavifanya. Kufungua mahoteli makubwa, kununua mavitu ya bei kali na vitu vingine kama hivyo. Rayvanny ni moja kati ya wasanii wachache kutokea hapa Afrika ya Mashariki ambao wana pesa ile mbaya. Kama ulikuwa unafikiria pengine ni mzembe mzembe, basi umefeli. Sema tu huyu mwamba waga na tabia ya kuficha vitu vyake ambavyo anavimiliki au mali zake ambazo anazimiliki. Waga yuko hivyo. Ana magari makali sana. Mimi ni moja kati ya watu ambao nilibahatika kutazama ndinga yake mpya na hajawahi kuiposti sehemu yoyote ile. So kiuchumi, financial, nisiwadanganye, Rayvanny yuko vizuri sana sana tena sana. Kwa hapa Tanzania nadhani anashikilia nafasi za juu kabisa kwa wasanii wanaoingiza mpunga mrefu kutokea hapa 255 nchini Tanzania. Sasa huwezi amini, Rayvanny amefungua food point yake, sehemu yake ya chakula, restaurant ya kisasa kabisa na kwenye mall maarufu hapa jijini Dar es Salaam, inapatikana huko Mbezi Beach na classic kabisa. Yani ukizungumzia classy ndo hii sasa. Restaurant yake hiyo ameipa jina la Havanna TZ. Hapa sio kama kwa naniliu jamani. Yani hizi ni restaurant kama zilivyo zile za kisasa nyingine kama let's say KFC, let's say Mary Brown na nyingine nyingi ambazo unazifahamu. Naona ndio kitu kama hiki. Hii ni food point ya kisasa kabisa na tumpe hongera zake nyingi kama zote Rayvanny Vanny Boy. Hebu tusome kitu ambacho amekiandika. Nimekuambia kwamba hiyo food point yake inaitwa Havanna Tanzania. So huenda anaweza kufungua Kenya pia, akafungua branch Mbeya, akafungua branch Malawi, akafungua branch Rwanda, Burundi na sehemu nyingine kadha wa kadha, Kongo na sehemu nyingine ambazo unazifahamu. Naomba nikusomee ujumbe ambao Rayvanny ameuandika baada ya kuitambulisha rasmi Havanna Tanzania, hiyo food point yake. Amesema kwamba "Welcome to my place, karibuni sana katika sehemu yangu Chuy's Havanna." Anakuambia kwamba hii ni sehemu nzuri ya kupata breakfast, ya kupata lunch pamoja na dinner. So jamani, dinner yako right now ukitaka kupata nenda hapo Havanna, inapatikana kwenye ile Classic Mall maeneo ya Mbezi Beach jijini Dar es Salaam nchini Tanzania, Masana kule. Kwa wale wakazi wa jiji la Dar es Salaam wanapafahamu vizuri hapo. So nenda pale kaulizie Havanna au ingia kwenye ramani, angalia Havanna, nenda pale kapate lunch yako, kapate breakfast yako, kapate dinner yako. Ukiwa na bibi wako, sio kila siku unampeleka sehemu ambazo hazieleweki, mwisho wa siku penzi linakufa, mnaanza kusingizia oh, sijui kuna jini mkata kamba, kumbe kosa ni lako wewe mwenyewe, unaenda kumlisha vitu ambavyo havieleweki huko sehemu ambazo hazieleweki. So nenda sehemu kama hiyo ukapate vitu vizuri. So Rayvanny bana, hiyo ndo sehemu yake. Anakuambia kwamba tumeanza na hii, lakini zitakuwa chain sehemu tofauti tofauti, come for shisha, all drinks, bites, cakes, cocktails pamoja na vitu vingine kadha wa kadha vitapatikana hapo, mocktail na vingine vingi ambavyo unavifahamu. So ameanza na hiyo breakfast, lunch pamoja na dinner, ila anategemea kuweka vitu vingine tofauti tofauti. Jamani, mandhari ya umo ndani du, hehe, yani chakula kinashuka mpaka kinashuka tena. Maoni yako ni yapi? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean, comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.